Kaka Haji, neno lako lolote.
Sasa neno lako bwana kuhusiana na ndugu yako Hamisa Mobetto
Hili ni jambo kubwa na umekuja na mke wako na mmependeza sana. Neno lako ni lipi kaka?
Na tukikumbuka ni ukumbi huu.
Nashukuru, ni jambo jema tunafanya, tumekuja kumsupport Hamisa. Hamisa rafiki yangu years and years and years, na Azizi ni mchezaji wa klabu yangu, kwa hiyo tulikuwa mbali for holiday, lakini lazima tuje kwa support kwenye harusi yao kama tulivyokuja juzi kwenye
Sasa kwa namna gani unafarijika Haji Manara kuona mtu wake wa karibu kama ambavyo umezungumza hapo Hamisa Mobetto leo anaingia katika sherehe ambayo wewe mwenyewe ulifanyia hapa hapa The Superdome, pengine mfumo utakuwa ule ule, mapenzi yanazidi kudumu na Allah azidi kuweka kheri.
Hamisa amepita mambo mengi, amepitia changamoto nyingi. Unapoona mtu anapitia changamoto nyingi alafu anapata mume, unafarijika. Mimi nafurahi sana. Watu wengi hawamjui Hamisa. Unajua sisi kwenye mitandao tunajua na tunavyoishi ni tofauti. Hamisa kwangu ni mmoja wa wanawake niseme mahiri, ana akili, alafu cooperative.
Sauti iko chini.
Mimi Hamisa hajawahi kukosa shughuli yangu yoyote yoyote, hata iwe ndogo kiasi gani, nikimwambia anakuja. Kwa hiyo kwangu ni faraja. Lakini Aziz toka amekuja hapa amekuwa kijana wangu mahiri, ananiheshimu, ananipenda. Sasa unapoona couple aina hii hatuwezi kuiacha. Na kwangu mimi leo ni siku nzuri sana kumwona mwanamke kama Hamisa ameingia katika ndoa, kwangu ni faraja.
Na kaka, umesema hapo kwamba Hamisa amepitia changamoto nyingi, labda ni moja kati ya nyingi ambazo unavifahamu wewe, ungetuhabarisha na sisi kuona kwamba furaha yake sasa imekwenda kukamilika, kaka Haji Manara.
Kama uzijui basi siwezi kuanza hapa kuzungumzia habari ya changamoto. Nimezungumza nje. Kama wewe uzijui na wewe ni mwandishi, basi utakuwa mwandishi wa ajabu sana.
Na uliposti utani wakati ulikuja kwenye mahari siku ile, alafu kaenda Zanzibar ukasema wanapeleka mahari wengine, honeymoon tunakula sisi. Ni kiashiria kimojawapo pia kwamba nyinyi ni familia sana, lakini pia ni kiashiria kimojawapo ya upendo kati yako na mkeo Zaylissa, kwamba bado nyakati za kula honeymoon haziishi, kila siku penzi lazidi kuwa la moto.
Sisi tumekubaliana tufurahie maisha ya ndoa. Ndoa sio kugombana gombana kwenye mitandao, ndoa sio kutengeneza drama drama. Sisi kwetu ndoa ni furaha, na tumekubaliana hivyo. Wote tumepitia changamoto za ndoa, wote tunajua raha na karaha za ndoa. Kabla ya kuoana tumekubaliana tukapeane furaha, na ndicho tunachofanya.
Na pia umehudhuria ndoa nyingi sana za mastaa. So pia Diamond Platnumz kuna uwezekano mwaka huu kuoa?
Sasa swali hilo nadhani mngeuliza mimi sistahili, sidhani kama nastahili, utakuwa unanikosea. Ningetamani rafiki yangu aoe, ningetamani sana ingie katika ndoa, lakini sasa lini ataoa, ataoa au haoi, sidhani kama ni swali
Kisha kugusia labda kidogo kwamba nataka kuoa.
Yes, anayo dhamira, unaiona dhamira yake, lakini lini, muda gani, subiri, ataoa inshallah. Hawezi kukaa milele siku zote, kuna siku ataoa mwenyewe atakapoamua, mimi nataka kuoa, ataoa, na tumuombee dua aoe, kwa sababu ndoa ina raha. Unaona mimi hapa ina raha.
Unaonekana kaka. Mimi nataka nijue, ulisema kwamba leo Zaylissa atapendeza na kweli amependeza kweli kweli, gharama zake za mavazi, japo leo uliandika kama utani kwenye ukurasa wako Instagram kwamba atavaa kibwaya na nini, lakini tumeona ameng'aa na wewe umeng'aa.
Ngoja mimi nishaanza kuanza kutaja hizo level za watu wengi sana. Mimi lazima tuje na hali nianze kutaja mavazi ya huyu alafu baadaye mwanze kutupa majibu. Mwacheni alichokivaa, kama mnaona amependeza sawa, ukiona hajapendeza basi, lakini sianze kusema kiatu milioni 8.
Wigi si la hapana, nishavuka level hizi ni za watu machale machale. Mimi nishavuka katika level hizo za kujadili mavazi na kupendeza.
Na leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana,
Mwanzoni mwaka 2000 na
Always, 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 always.
yaani tabasamu, lakini pia
Siseme leo, sema always.
always.
Always. Mimi sijai kuwa na yani always inakuwa ni furaha.
Sawa sawa. Mwanzoni mwaka 2024 tulishuhudia jambo lako kubwa Haji Manara. Tunaweza tukawa sahihi tukisema umekuwa kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii, na kwa kuzalisha inaweza pia kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii wenzako kwenye industry ya movie, na wao kuwa wanakubali kuolewa mara baada ya kuona utayari wenu vile.
Siwezi kusema kwamba mimi na inspire, wala siwezi namjibia mke wangu, wala sisi hatufanyi inspiration. Sisi tumeoana kwa sababu ni sheria ya dini. Sheria ya dini, hatutaki si mke wangu na mimi tumekubaliana tufanye. Inspiration ni labda 5-10%, lakini kwanza kubwa ni sheria ya dini na sheria ya nchi. Kwa hiyo
Basi kwa kumalizia, ushauri na saha, dua njema.
Amin, Mungu awajalie na nyinyi waandishi muoe.
Bwana ni Haji Sunday Manara akiwa anaingia kwenye ukumbi huu wa Superdome akiwa ameambatana na mke wake kipenzi kabisa Zaylissa. Ndipo ambapo unaona hapa wakiwa wamependeza kweli kweli. Na ni mazuri kweli kweli wanavyoingia kwa namna moja au nyingine, na amewashauri baadhi ya wasanii nao baadhi ya waandishi nao waoe. Kaka Haji, neno lako lolote?
Sasa neno lako bwana kuhusiana na ndugu yako Hamisa Mobetto Haji Manara.
Unasikia? Hili ni jambo kubwa na umekuja na mke wako na mmependeza sana. Neno lako ni lipi kaka?
Maana tukikumbuka ni ukumbi huu.
Nashukuru, ni jambo jema tunalofanya, tumekuja kumsupport Hamisa. Hamisa rafiki yangu years and years and years, na Azizi ni mchezaji wa klabu yangu, kwa hiyo tulikuwa mbali for holiday, lakini lazima tuje kwa support kwenye harusi yao kama tulivyokuja juzi kwenye
Sasa kwa namna gani unafarijika Haji Manara kuona mtu wake wa karibu kama ambavyo umezungumza hapo Hamisa Mobetto leo anaingia katika sherehe ambayo wewe mwenyewe ulifanyia hapo hapo the Superdome, pengine mfumo utakuwa ule ule, mapenzi yanazidi kudumu na Allah azidi kuweka kheri.
Hamisa amepita mambo mengi, amepitia changamoto nyingi. Unapoona mtu amepitia changamoto nyingi alafu anapata mume, unafarijika. Mimi nafurahi sana. Watu wengi hawamjui Hamisa. Unajua sisi kwenye mitandao tunajua na tunavyoishi ni tofauti. Hamisa kwangu ni mmoja ya wanawake niseme mahiri anayo, sauti iko chini, alafu cooperative. Mimi Hamisa hajawahi kukosa shughuli yangu yoyote yoyote, hata iwe ndogo.